Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea story ambayo inamhusu Jacqueline WOLPER pamoja na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara. Kwa kweli WOLPER ameandika matusi ya hali ya juu, nadhani hatuna haja kuyarudia kwa sababu tukiyarudia rudia sana tunakosea jamii yetu.
Tunakuwa tunakosea. Okay.
Sasa Kalima Story bwana akawa amepata ule ujumbe. Kalima Story akasema ehe, kumekucha.
Kumekucha. Mbona mambo ni mazito?
Kalima Story alikuwa anasema kwamba mastaa wetu wamepoa, ndo wamerudi sasa.
Sasa hivi mbona hapo kimya sana, wamerudi. Kwa sema kwamba Zari rudi maana mastaa wetu wamepoa kama uji wa mgonjwa. Sasa wamerudi.
Anasema sijui wamepoa kama nyama ya goti.
Nyama ya goat si ni ya aje hiyo nyama ya goat.
Wamerudi.
Wamerudi kwa kasi. Tumeona Queen Darleen.
Queen Darleen ameweza kutoa.
Tumeona WOLPER naye. Kwa hiyo maana yake mambo ni mazito sana.
Mambo ni mazito.
Hatari mno.
Ya mastaa bwana wamerudi, na Kalima Story baada ya kuona huu ujumbe amekuja kuchukua na kuja kuambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba yani huyu sasa ndo anasababisha comment za waje sasa
Wanaanza kutoa maneno.
zinakuwa ni nyingi, comment zinakuwa ni nyingi.
Kabisa. Kila mtu anatoa la kwake.
Sasa Kalima Story ya kitu ambacho amekifanya ni ame screenshot tu ujumbe wa WOLPER ambao alikuwa anamjibu shabiki ambaye alimuongelea habari za Harmonize kumpatia mtaji wa milioni 30. So WOLPER akakataa na kusema kwamba mimi kipindi nipo naye alikuwa hana chochote zaidi ya sauti ya kuimba tu. Nadhani maneno fulani fulani ambayo tumeacha kwa wale ambao hawajasikia basi warudi kwenye content iliyopita. So akaja akasema, Kalima Story akaja akasema kwamba huu mwaka usiishe. Anasema okay, anasema huu mwaka uishe tu. Hela ni ngumu, watu wana hasira.
Kwamba 2020 bana uishe tu.
Uishe tu mwaka. Hela watu
Hela ni ngumu. Watu wana hasira, mtu anaamka mivurugo asubuhi asubuhi tu.
wana hasira.
Hatari.
Anasema kwamba ukikomenti kidogo tu povu. Harmonize kumbe alitudanganya, kampatia milioni 30. WOLPER leo kamwaibisha.
Hatari sana.
Harmonize kampa WOLPER, WOLPER kamwaibisha.
Haitudanganya. Milioni 30. Kama aibisha leo. Ndugu yangu hatari.
Mwaka uishe.
Mwaka uishe tu, watu wana ma stress, wana msongo wa mawazo. Kwa maana yake hadi Kali mwenyewe shabiki yake na Konde Boy mjeshi. Kasi
Huyu mwingine anasema kwamba wow, asante Kalima Story kwa kutupatia hii habari, ila hapo tuombe kisi wake jamani, kwa comments kama hizo hey, bora tu tunaziangalia tu tunaziacha. Kwa sababu kwamba hata mtukane vipi, lakini alishagawahi kulala naye kamuacha na vitenge vyake. Harmonize yuko na mzungu wake ana enjoy life.
Kula burudani. Enjoy damu, enjoy Harmonize. Enjoy.
Unasema kwamba anashangaa, yani huyu mama anajaibisha mwenyewe. Mtu alishagawahi kulala naye, hata umseme vipi haimumi.
Wanasema kwamba farasi uliyempanda hakutishi mwondoko.
Kwa sababu kwamba kailipa WCB fine ya milioni ngapi baada ya kuvunja mkataba hadi ashindwe kumpa huyo mwanamke milioni 30. Sema tu huyo mwanamke ana hasira baada ya kuona pesa ngumu kwa kila anachokifanya kugoma. Ngoja tuone na hiyo biashara yake ya magauni itakavyomuingizia milioni 30.
Kwamba kama Harmonize ameweza kulipa gharama ile yote milioni 500, leo hii milioni 30 ya kumpa mwanamke ambaye alikuwa anampenda ashindwe.
Milioni 500.
Lakini huenda kipindi kile ilikuwa bado kidogo, sio hata Harmonize asema kwamba alikuwa hajawa stable kiuchumi. Jackie ana
Watu wanaamini kwamba WOLPER ni hasira, magumu maisha.
Maisha magumu yanamchanganya mtu, ana hali ngumu ndugu yangu, imekaza hali tete.
Hivi kweli hasira kila kona mtaani huko.
Hali ngumu, yani huku mtaani tunakoishi. Hali ngumu ndugu yangu. Ndio maana mtu anaamka na hasira asubuhi, alafu ukiangalia mwisho wa mwaka ndo unaenda hivi, kuna msimu wa sikukuu, kuna nini, afu uone michongo kama inaenda sawa, kwa lazima una msongo wa mawazo. Lakini kikubwa tu ni kuamini Mungu kwamba tutatoboa, tutatoka.
Kweli.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho kina stay permanent, kila kitu kinakuwaga vinakuwa ni temporary, vinakuja kwa muda, vinaweza vikakaa kwa muda fulani, baadaye vikaisha.
Kweli kabisa.
Kwa situation au hali ngumu itafikia tu inakata, mambo yanakuwa ni burudani.
Kila kitu ni mapito.
Kila kitu ni mapito.
Huyu hapa anasema kwamba kipindi kile Harmonize alikuwa ndio anatoka bwana, aitoe wapi milioni 30? Hao ni mashabiki wa WOLPER.
Ndio kwanza kwamba kipindi hicho yeye mwenyewe anasema kwamba nilikuwa sina hata nyumba, sina hata gari.
Sasa lakini nitoa milioni 30.
Huyu hapa anasema kwamba kwani Zuchu ana miaka mingapi toka ametoka? Je, hiyo pesa milioni 30 anayo au hana? Msimkadirie, anasema kwamba msimkadirie mtu, nyie sio yeye.
Da.
Kwamba watu wanaosema kwamba kipindi kile Harmonize ndo alikuwa anatoka, je, Zuchu ana miezi 7, milioni 30 anayo au hana?
Alikuwa hiyo pesa kwa sasa hivi
Wewe toka kumwangalia Zuchu, milioni 30 anayo au hana?
Kwa kumwangalia Zuchu Sidhani. Labda kama analipwa hela sija, kwa sababu kwa kumwangalia Zuchu milioni 30 hana.
Anayo au hana?
Sure. Labda
Milioni 30 parefu ila.
parefu ndugu yangu, kwa sababu sidhani hana.
Kwa sababu kwamba wewe yapata kwamba wewe kina kuma nini? Kinya batanya kinya kuku karisha. Kwa sababu kwamba akijambiwa msiseme anamdhalilisha. Okay, okay.
Akijibiwa.
Anasema kwamba akijibiwa msiseme anadhalilisha wanawake. Hilo ni angalizo amelitoa huyu mapema.
Unajua mwanzoni pale Harmonize alipoongeaga kuna watu walisema kwamba unamdhalilisha mwanamke, si unafanya nini nini, kwa sababu aliongea mambo mengi.
Okay.
Kwa mfano hadi akamtaka Diamond, maana yake kaambia ni unamvua, yani sema kumbe ana tabia za hivi, kumbe za hivi, yani paka kumbe yani maana yake alimwacha Harmonize tena, kumbe akataka kwenda kumzalia Diamond, maana yake pale ni kama vile kumdhalilisha.
Ana tabia kiroho kutaka. Okay.
Sasa anasema akija akajibiwa na Harmonize, msije kumwambia Harmonize anadhalilisha wanawake kwa sababu yeye kamwanza. Umeona?
Kweli kabisa. Angalizo mapema.
Mapema.
Kwa sababu kwamba Harmonize nowadays ndo msanii anayeongoza kwa kuchukiwa. Itakuwa na kitu, sio kwa hiyo mitusa ise.
Sio kwa matusi hayo aliotukana, kuna kitu ambacho kimemwingilia.
Harmonize atakuwa na kitu. Atakuwa na kitu yani ambacho ni special labda.
Okay.
Kinafanya watu wote wamchukie.
Watu wamchukie. Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba jamani, anajipotezea mashabiki kila kukicha kwa ujinga wake wa kutaka kushindana na WCB Wasafi.
Harmonize.
Harmonize. Kwa sababu kwamba kwani hapo ka comment yeye, alafu yeye ashindani na Wasafi, bali mziki wake ndo unamfanya ashindane. Kwa sababu kwamba alafu WCB hao hukosea, hakuna aliposema eti yeye binafsi anashindana na WCB, ila hizi peji za udaku ndizo huwa zinaposti hayo mambo. Harmonize akiposti kitu peji za udaku wanabadilisha, wanaweka vingine. Kwa sababu kwamba anakosea sana kusema anachukiwa wakati yuko YouTube ana trendi. Kwamba unakosea sana kusema Harmonize anachukiwa wakati yuko YouTube.
Harmonize anachukiwa. Ana trend, yupo namba 1.
Kwa sababu kwamba yani ukiona tu picha ya Harmonize popote pale ina caption ya matusi. Ngai anasema kwamba kama ni kutusiwa jamani, hadi unaogopa kufika kwenye picha yake. Hamna peji inayomsifia. Yani hadi YouTube ni matusi. Mbona mashabiki zake tumepata shida, ila Mola atarekebisha kila kitu. Harmonize akiposti mambo yake, peji zinaweka caption zao ili mradi tu kumharibia jina. Oh my God.
Mambo mazito sana.
Huyu anasema kwamba mimi nilichofikiria ni kwamba amzungumzie vizuri au vibaya Harmonize tayari inakuwa anazungumziwa sana. Mtu anachukua huo uongelewi kabisa, kwamba mtu anayekuchukia huwa haongelewi kabisa. Kwamba mtu ambaye anachukiwa huwa haongelewi kabisa, huwa haongelewi kabisa.
Hata kuongelewa, watu anakaa, watu wanakaa kimya.
Lakini ukimwona mtu hata anaongelewa kwa matusi, huyo anapendwa.
Anaongelewa. Basi anapendwa.
Watu wanafuatilia.
Watu wanamfuatilia, maana yake wanataka kujua kipi kinachoendelea kwake. Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wale ambao bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.